Wakati mwingine utasikia mwanaume akisema, lakini huyu mwanamke siku hizi namshuku ni kama alinipenda kwa sababu ya pesa. Ama unamsikia mwanamke akisema, huyu mwanaume kama singekuwa na hizi pesa angenifuata huyu. Utajuaje mpenzi ambaye anathamini pesa sana kwenye mahusiano? Kuna njia gani? Kwanza tuzungumzie wanaume. Manake mwanamke labda utaweza kumhukumu, labda anakwambia anataka kurembeka, naye utasema labda huyu anafuata pesa. Lakini mwanamke atajuaje huyu mume hapa alimfuata sababu ya pesa?
Wanaume bora ni wale wanaume ambao wanajielewa katika fikra. Kabla hujajielewa fikra, basi hata mwili utajielewa. Ushanielewa? So mwanamke ili ajue mwanamume anataka, ana nia fulani na mimi, kwa sababu wanawake ni watu ambao wanafanya vitu vingi kwa mara moja. Ushanielewa? Na kabla hujaenda kumtongoza mwanamke, anakuanga anajua huyu ananitaka. Uongo?
Ukweli ukweli.
Ukweli. Sasa hamna kitu kingine unaweza enda,
Ushakataa?
Eh?
Amekataa?
hawezi kataa, hawezi kataa, hawezi kataa, kwa sababu unajua nini, kabla mwanaume ajenda kwa mwanamke, ajenda kwa mwanamke kumtongoza, kuna viishara nyingi sana mwanaume hufanya, ishara nyingi sana ambazo mwanamke anaona hizi ishara zina mambo, kwa sababu ukiona mwanaume amekuja tu, hamjajuana, hamjaipatana sehemu yote, amekuja akakwambia tu nakupenda.
Ah, nakataa Stefano, nakataa, nitajuaje wanipenda? Ah, haiwezekani.
Sasa hapo hakuna mapenzi. Lakini ukimwona mwanaume anafanya vitu vya maajabu ajabu, mpaka mwanamke anashinda, mbona mtu anakuwa mzuri kwangu, mbona akona hivi, ana nia gani?
Anahangaika.
Ako na maswali mawili, either ananitaka, either ama ako na mambo mengine tu pia kwa maisha yake ya kibinafsi. Ushanielewa? Mwanamke huwa anajua tayari kabla umwambie tu unampenda. Ndio maana wanakuwaga wagumu sana kukuambia ndio hapo na hapo, anakwambiaga nitakujibu. Na lazima ufanye kazi sana ndipo umpate.
Hizo ishara zote anataka azione vizuri.
Vizuri. Lazima ufanye kazi sana.
Naam.
Matendo, actions. Hizo actions ndizo mwanamke huwa anataka. Ndiposa akwambie nimekubali. Na hata akikubali akwambiagi nimekubali. Wanawake wa sasa wanakwambia let give it try. Sema ambayo itafika ndio hiyo sasa ndio yao.
Sasa hiyo ndio ndio sasa.
Ushaona?
Naam.
Sasa ukiona amekubali, ujue ashakujua kila kitu. Kila kitu ashajua kukuhusu. Either unamtaka kwa sababu ana hela, ama unamtaka kwa sababu umbo lake, au wewe unampenda. Italingana na matendo yako ambayo utakuwa unamfanyia. Wewe mwenyewe ndio utajistaki kwenye jaji, ndio jaji atoe maamuzi yake mwenyewe.
Kwa hivyo vitendo vyako vitamwambia ule huyu anafuata pesa huyu.
Ehe, huyu anafuata.
Najua.
Na atajua, mwanamke atajua. Na akikupenda, akifanya makosa ama hiyo nafsi ya kukupenda ingie kwako, basi atakuwa amekupenda ukweli. Na atakupenda sana. Na siku ambayo utakuja kumwacha, kupenda kwake tena kutakuwa kwa ugumu sana. Kuingia kwa mahusiano yeye itakuwa ni vigumu sana na itamtesa sana nafsi, kwa sababu alipenda mtu ambaye huyo mtu hampendi, huyo mtu alikuwa anataka kitu ambacho yeye anakitaka. Na wakati alipata hicho kitu na akaondoka. Hayo ndio mapenzi mubashara.
Alafu nataka tukanganye mambo kidogo. Mwanamke anayependa hela atajulikana vipi? Maanake najua nataka kumwendea huyu baadaye atakujibu yeye.
Mwanamke ambaye anapenda hela,
Utamjua, darubini yako itakwambiaje huyu hapa amependa hela sana huyu.
anapenda hela. Hiyo siku ambayo mnakutana naye ndipo utamjua kwa siku ya kwanza.
Aje, wenyewe umesema wanaigiza.
Ndio utajua tu mwenyewe siku ya kwanza ambayo mnakuja naye tu kwenye mnazungumza, haujamwambia kana kwamba ati unamhitaji. Kitu ambacho utamletea atakukumbusha baadaye, atakwambia nilipenda kampani yako, nilipenda zile juice. Hata taja mapenzi yapo, hata taja vile unazungumza. Atazungumza, wasichana wa sasa, I really love that place, napenda hiyo sehemu ilikuwa nzuri, aki sijui, I don't know, I think wewe ndio utanitolea stress, yani mimi nilikuwa na mawazo mingi. Ataanza kutaja uzuri wa vitu ambavyo umemfanyia, ila sio kitu ambacho umekizungumza pale. Huyo ni mwanamke, utajua huyu Hamna sehemu ambayo utaona. Lakini kwa sababu wewe ushaingia kwenye mapenzi na miguu yote mzima, utasema nitafanya chochote kwa ajili yako, nitakufurahisha usiku ukiamka, asubuhi ukiamka, nitafanya vyote ili mradi tu uridhie uko na mimi.
Hauelewi.
Watoto wa kiume ambao wanapenda sifa ambazo za kuwapotosha, na hapo ndio mwisho wa siku wanakuja kujuta, mbona walipenda pasipo.
Najma, mambo mengi yamesemwa kuhusiana na kina dada. Sijui kwa upande wako, mwanamke anayependa pesa kweli anaweza akaigiza kwa muda upi kabla yule jamaa akajua? Ama kuna wale wanajua kuigiza kwa miaka, inawezekana?
Yeah. Inawezekana kuna wale ambao wajua kuigiza kwa miaka. Mwanamke ambaye ankupenda kwa ajili ya pesa, mara nyingi yeye mara nyingi atakuwa anaongea kuhusu vitu tu, utasikia mume wangu namuona rafiki yangu amenunua V8 sijui nini na nini, rafiki yangu mume wake amemnunulia kitu fulani. Yaani yeye atakuwa kila wakati anakupatia example, yani mifano ya wenzake. Oh, kuna nyumba fulani zinauzwa, oh, mimi nilikuwa nataka msongo fulani nini na nini. Unaona? Alafu wakati tuseme pesa zimerudi chini, utaona sasa ule mwanamke kama ukimwambia kitu atakuwa akusikiza. Sana sana wanawake wa pesa ukiwaambia kitu, wanakusikiza sana. Umwambie usiende mahali fulani. Nakwambia nisipoenda utaniletea nini? Kila kitu utaniwekea kwa nyumba, unamwambia yeye anakwambia sawa sitaenda. Wallahi hataenda, atakaa pale pale. Maanake yajua kama ni nini utamletea, nini utamletea. Lakini ile siku yenye sasa umefilisika ama siku labda hauna, ukimuuliza, ukimwambia siende na hauna na hujamtimizia ataenda. Ataenda, atatoka vizuri sana tena na aende. Lakini kwa vile amekupenda juu ya pesa na vile wanaume anajitahidi akipata mke mwanzo mzuri utasikia I'll do for you anything, I'll buy for you car, nini na nini nini. Sasa mwanamke asema yes, kama amnunulie simu utaona anaenda kuonyesha wenzake, nanunuliwa na mume wangu ama nanunuliwa na mpenzi wangu nini na nini, unaona. Sasa ipo siku akwambie ni birthday yake, usipomnunulia ile ambacho amekuuliza atatoka, umwambie usitoke nini na nini. Hiyo siku utapata ametoka. Manake anajua sasa hata nikikaa hapa na yeye mwenyewe amesema hawezi afford, si atatoka atafute kwingine, ajaribu kama ni hiyo iPhone ama ni nini ni nini apate, kama ni hiyo gari. Haya, lakini kama mwanamke amekupenda ya dhati, yani penzi ya ukweli, mwanzo hawakuulizi mambo mengi, yeye yani cha muhimu tu ako pale, yani kusudi, yani ukuwe tu na yeye, akuone tu, yani ile mwanamke akuone tu, yani ile umekuja unamwambia mke wangu tupike nini, akwambia chochote tu, hata tupike chai tu tunywe tulale, akwambia sawa, ule ankupenda.
Akuone tu. Naam.
Lakini ule ambaye ankupenda kwa ajili ya pesa akwambia mimi nipeleke Java, mimi nataka kwenda sijui nini sana sana, nataka kwenda sijui wapi, unaona? Mimi sitaki sukuma, nataka nini? Nataka nyama, leo sijisikii na omena, nataka kuku, unaona? Yule ni yule ambaye amependa pesa, manake anajua zipo, kwa nini ale sukuma wakati kuna pesa, unaona? So inakuwa changamoto sana katika mapenzi. Ndio mimi nasema siku zote afadhali upende mtu kuliko kitu. Manake siku kitu imeisha kutakuwa na balaa, lakini ukipenda mtu hata akazeeka still umempenda, mtazikana.
Naam.
Lakini kama umependa kitu kikiisha, mapenzi yameisha, uhusiano, ndoa imekatika. Lakini ukipenda kitu, ukipenda mtu, yaani ukipenda mtu hata akazeeka, apate ajali, miguu zikatwe, awe na sukari, awe na pressure, hali yake iwe yani haifai, wewe utazidi kuwa naye manake ulimpenda. Lakini ukimpenda sababu ya gari, akifilisika hiyo gari akiuza, si utamwacha, uende utafute ingine.
Ndio hivyo itaishi.
Sasa hapa kutakuwa hakuna mahusiano mazuri, kama ni ndoa itakuwa haipo, itakuwa ni kama kuchezeana tu na kupotezeana muda.
Bila shaka. Na Jembe, wacha tuwasute wanadada kidogo. Huwa wanafumbwa macho na hela sana, eh? Unampata mwanamke anateseka, anachapwa, lakini kwa sababu kuna hela kule haondoki. Shida nini? Maisha na pesa. Yeye anachukua pesa, anaishi na makovu, lakini haondoki.
Ndio maana nilisema mtoto wa kike anaweza igiza maisha yake yote mpaka kufa. Anaweza igiza na bado ako na wewe, kwa sababu anajua kitu ambacho uko nacho kinamfaidi yeye. Na ndio wale wale ambao wanatandikwa kwenye ndoa na wanaenda wanasema, mimi hata uniue hapa sitoki, hapa kwako sitoki.
Utatoka na una watoto, utatokaje na uache watoto?
Ushanielewa? Ndio maana hata wanawake kama hao wanaweza kuwa na ugumu sana kukupea mtoto, lakini waende kwa jirani wakupe mtoto wa jirani.
Na mlete hapo kwako.
Akubebe mtoto wa jirani akae na wewe.
Na wewe na imani yako uamini mtoto ni wako.
Astaghfirullah.
Wanaigiza sana kwenye maisha hadi kwenye ndoa, na hadi mwisho wa siku unakuja kujua hivyo. Unajua wanaume wangapi wamelea watoto ambao sio wao, na hadi wa sasa hivi wanajuaga na watoto wao.
Wengi
Anayejua mtoto ni wa nani?
ni mama.
Mtoto wa mama ndiye anajua mtoto ni wa nani. Wanaigiza sana. Ndio maana kwenye maisha ambayo tunaishi sasa hivi ni afadhali kutumia moyo ambao moyo utasaidia akili kufikiria kuliko kufikiria alafu unafikiria upumbu, unaachia moyo ukuhudumie. Wakati utafika kwa moyo hivi, upumbu wako ukifika tu kwa moyo hivi, basi jua ni kilio na machozi yatakutokea baadaye.
Najma, wengine walisema ni heri walie kwenye Range Rover kuliko wateseke kwenye bodaboda, na si bodaboda, pikipiki zile za zamani, Black Mamba.
Mm. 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 Kabisa namuona Amina yeye mwenyewe kanunuliwa Land Rover. Kwa nini mimi yaani niigize kabisa, nipigwe, nitulie? Maanake pia mimi nitaka niwe kama yeye. Unajua si wanadada tunakuanga na ile tabia ya kujionyesha. Maanake umemwona fulani yovaa hivi, pia umemwona fulani kavalia dera fulani, tena utaenda kuuliza kusudi ulinunua wapi? Atakwambia vile wewe ni mjinga, tena utaenda kununua kama lile lile. Kusudi mfanye nini muonekane sare.
Mfanani.
Eh? Sasa unasahau, okay fine, labda ule hiyo ameipata katika njia ya halali, wewe umeipata kwa njia ya haramu, umepigwa, umeteswa, umetukana, umefanywaje. Sasa mwisho wa siku unapata wengine pia wanauliwa kwa ndoa, maanake yani ako pale pale, maanake anataka kuigiza mwenzake. Sasa ile ndoa unapata ina changamoto, kuna mateso, lakini vile anaona fulani yeye kaolewa, anaishi vizuri, na mimi nitaka kuwa kama yeye, sitaki kuchekwa nini na nini. So unapata kuna wengine wanawake wananyanyaswa na wanaume, maanake kwa vile wanataka wasionyeshe ile ambayo inawakumba kusudi watu waone wako sawa. Inabidi mwanamke anakaa kwa ile ndoa anapata mateso mpaka anakufa. Wakati amekufa kwenye mazishi ndio nasikia maskini, hata alikuwa alivunjwa kiuno, alikuwa mfanya, wasema na mwenyewe vile alikuwa yovalia vizuri, vile alikuwa yoendesha gari, vile watoto wake walikuwa kwa vizuri.
Naam.
Unapata kumbe hiyo yote ulikuwa unafurahisha wanadamu, mwisho wa siku kumbe unajiumiza wewe na unaumiza watoto wako na jamii yako, ambapo si kitu kizuri.